Yes, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, tumeweza kufika nyumbani kwa mama ambaye naye ni miongoni mwa wale ambao wameweza kukutana na changamoto ya kukimbizwa na jeneza la maajabu wakati wa usiku. Sasa tuko naye hapa, aliweza kutusimulia kidogo behind the camera. Tukasema sio mbaya pia tukiweza kuungana na wana King Paul TV nao pia waweze kuelewa kile ambacho kiliweza kumtokea nyakati za usiku. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa ili uweze kupata mengi zaidi. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, pole na majukumu.
Ah, kawaida ya dunia.
Unatambulika kwenye jina gani hapa kijiji? Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Saidi.
Mariam Saidi. Unajishughulisha na nini?
Kilimo.
Kilimo. Okay, sawa. Nyakati gani ambazo unakuwa busy na kazi? Kwa maana kwamba unakuwa katika masuala ya kilimo.
Kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni narudi nyumbani.
Asubuhi mpaka saa 12 jioni unarudi nyumbani. Kuna changamoto ambayo inaendelea hapa kijijini kuhusiana na jeneza la maajabu. Kwa upande wako wewe, taarifa hizo ulizisikia awali ama ulishuhudia mwenyewe ama ilikuwa vipi?
Ni kweli taarifa hizo sikusikia, ili nilishuhudia mwenyewe.
Wewe ulishuhudia mwenyewe.
Ndio.
Lakini kipindi umeshuhudia ulianza kusikia ama ilikuwa ni bado?
Nilikuwa nishaanza kusikia sikia. Hatimaye mwisho wa siku nikaja kuyaona mwenyewe.
Ukayaona mwenyewe.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa wengi ambao tumeweza kuzungumza nao wameweza kuzungumza kwamba nyakati za usiku. Lakini nyakati ambayo umeweza kuzungumza wewe ni kwamba asubuhi mpaka saa 12 unarudi nyumbani. Ina maana kuanzia saa 12 unakuwa nyumbani, saa 1, saa 2 unakuwa nyumbani. Wewe ulikutana nalo muda gani?
Nilikutana nalo mida saa 12 jioni, muda naotoka na mashambani narudi nyumbani. Nikatoka shamba nafika njiani, kwa kweli nikawa nimeona maajabu kama haya ambayo waliokuwa nayaongelea.
Kumbe sio nyakati za usiku peke yake.
Hapana. Hata mida jioni. Sio usiku peke yake useme saa 3 au saa 4. Kuanzia saa 12 jioni. Narudi nimekutana naye njiani, na kweli nilipokutana nayo lile dude, baada ya kuzisikia sikia leo nimekuja kuliona mwenyewe, kwa kweli linikimbiza.
Ilikukimbiza.
Tena limenikimbiza sana.
Nataka kufahamu kipindi ambapo unarudi nyumbani ulikuwa hukutani na watu, kwamba ulikuwa peke yako ama ilikuwa vipi?
Kwa muda huo kwa kweli watu walikuwa njiani wameshapozika pozika. Mimi nilikuwa ni mtu wa mwishoni kurudi. Na ndio maana nilipofika njiani nilikuwa sina msaidizi, nimepiga kelele, hakuna mtu wa kunisikiliza njiani. Hatimaye mpaka nilipofika nyumbani nimeifungua, yani kufika nyumbani mimi nikapiga mlango na kuingia ndani, ile jeneza limeishia mlangoni.
Limeishia mlangoni. Na kwa uelewa wako hii ni tafsiri gani hapa kijijini?
Hii ni tafsiri mbaya sana. Hatuelewi mtihani huu umekuja na nini. Mpaka sasa hivi bado tunajiuliza.
Na sifa kijijini hapa ni sifa gani kubwa ambayo unaifahamu?
Yaani sifa hapa kijijini iliyokuwepo kubwa mno ni sifa ya mambo ya ni ushirikina ndio uliokuwepo hapa. Sasa huu ni ushirikina tunausikia, lakini leo mpaka tunakuja tunaona wenyewe machoni. Ni kweli mitihani hii ipo, sio ya juzi wala ya jana. Hii mitihani mpaka sasa hivi hapa ilipofikia ina wiki ya 3.
Wiki ya tatu.
Ndio.
Wiki ya tatu mnahangaika, mnakuwa mnaishi kwa kuogopa ogopa, hata huru unapotea kwa namna moja ama nyingine. Hii kwa upande wako wewe kuna kitu chochote kinaathiri labda? Unaathirika na nini kwenye swala hili?
Mimi kuathirika kwangu yani ni hofu inaponijia. Yani pale lazima niwe na mashaka na hiki kitu ambaye tunachokiona sisi cha maajabu. Pale ndio naona hofu. Nadhani hii gari ambayo inayotupitia pitia, kwa kweli hii gari sio nzuri. Tunaona inabebwaga marehemu, lakini leo hii gari inaenda wenyewe, haina msaidizi, haina mshirika. Bado tunaona sisi tunawekewa vipengele tofauti katika hii ya nani.
Na muonekano ni jeneza kabisa.
Ni kweli jeneza kabisa, na limepambwa vizuri tu kama vile mtu ameshawekwa mle anapelekwa mapumzikoni.
Sawa, ukiwa kama ni miongoni mwa wanakijiji, taarifa za mwenyekiti zinasemaje mpaka sasa? Nafahamu labda tayari mtakuwa mmeshaweza kuzungumza na mwenyekiti na labda kuna hatua ama process mbalimbali tayari zimeweza kupangiliwa. Taarifa ambazo unazo ni zipi sana swala hili sasa, namna kuweza kuliondoa, kusolve, kulimaliza tatizo hili?
Ni kweli taarifa ya kwa mwenyekiti imeshapelekwa na mwenyekiti kajitahidi anaifanyia kazi na anazidi kufanyia kazi, lakini kwa mtazamo huu, kwa mitihani hii, kwa kweli mpaka hapa yeye mwenyewe bado hajagundua nini la kufanya.
Sawa kabisa. Na una familia, watoto wangapi?
Na watoto 7.
Watoto 7. Na mume pia. Okay, sawa. Watoto 7 hao. Naweza kusema kwamba huenda kuna wengine tayari ni wameshakuwa kuwa kutembea tembea kidogo nyakati za usiku. Kuna tahadhari zozote ambazo tayari umekwisha kuwapatia?
Ni kweli kuna kijana wangu mmoja alishawahi kuongelea swala kama hilo. Niliona maajabu njiani. Na
Yeye naye alishakumbana nalo.
nadhani hapa anaweza akawepo mwenyewe, mkamuuliza na akakupeni majibu kamili.
Sawa. Sijajua ni ndio. Okay, sawa sawa. Nadhani tutakuja tutazungumza kwa namna moja ama nyingine. Usiondoke sasa, kaa hapo hapo. Sawa, mamangu. Mambo ndo tayari yashatokea na hali halisi inazidi kuwa mbaya kwenye kijiji hiki. Ushauri wako tupate ushauri wako ule wa moja kwa moja, hata pia wanakutazama waweze kufahamu kwamba hata mama yetu hapa kuna kitu ambacho ameweza kukiongezea ama kushauri kwa wanakijiji na wengine ambao pengine wanapitia matatizo kama haya mbalimbali. Kubwa, ushauri wako ni nini?
Kikubwa ushauri wangu mimi, tunataka msaada, tusaidiwe na hili janga ili mradi lisiwepo katika nani yetu.
Hilo ni ombi kwamba unahitaji msaada, ila unashauri nini sasa wanakijiji wenzako pia? Mimi nafahamu huenda wewe hapa kijijini unapitia changamoto hii, kuna wengine pia wanapitia mambo ambayo yapo katika imani ya kishirikina. Mimi naweza nikasema mimi labda ushauri wangu kiukweli, naomba tu watu labda waweze kumrudia Mwenyezi Mungu, watu tukakeshe makanisani, watu tukafanye hivi. Wewe kwa upande wako ushauri wako ni upi?
Mimi upande wangu nachoshauri wananchi wenzangu, tufanyeni upole na utaratibu, tuingie misikitini, bora twende tukasali, tukamuombe Mwenyezi Mungu atuepushie na mabalaa haya, huenda ikawa Mungu akatusaidia.
Kuna wengine waliweza kuzungumzia swala la waganga. Vipi kwa upande wako? Kwamba tafute mganga hapa kijijini afanye kazi yake.
Aliyekuwa na imani ya mganga awe na imani ya mganga, lakini kikubwa kumshukuru Allah. Mganga kama mganga anaweza akasema mganga anaingia akafanya kazi yake, na anaweza akaondoka na mitihani ile ikawa bado iko pale pale. Lakini kikubwa dua, kumshukuru Mwenyezi Mungu atuletee wepesi, atuepushie na mabalaa haya, na sisi tuishi kwa amani.
Basi mimi nashukuru sana kwa muda wako mamangu. Ngoja tu jaribu kuzungumza na kijana wako hapa.